And all of that. And she'll be keeping us updated on the situation as we continue with our bulletins today. Now, traders who paved way for the construction of the 416 million shillings waterfront Mama Ngina Drive Park are now getting impatient over delays in admitting them back into the park. The traders are lamenting that the park remains closed even as the peak season with booming business almost comes to an end. Since January this year, they have been operating outside the park despite the ceremonial opening during Mashujaa Day celebrations led by President Uhuru Kenyatta. Mama Ngina Waterfront Park is expected to open its doors to the public tomorrow.
Pale mwanzo tulikuwa tunafanyia biashara kule Mama Ngina, lakini sasa walipotufungia watu wengi wanahangaika kwa sababu kutoka kama mimi naishi kule Likoni, kutoka Likoni kuja mpaka hapa tena natumia fare, tena kurudi ni fare. Sasa hiyo naona tunapata tabu sana. Twashukuru huyu mzee ambaye ametusaidia hapa, huyu Bamburi, huyu Mombasa Cement ametusaidia hapa sana. Ndio sababu tukija hapa sasa unaona ndio tunapata at least kitu ambacho kinaweza saidia jamii.
Tulitolewa hapa mwezi wa 10 kwa sababu ulikuwa contractor na amepewa contractor kujenga kule ndani, na mpaka sasa hii kazi imeisha. Tumekuwa polisi huku na huku na tujaingia ndani mpaka sasa hii ni Disemba inaisha. Wageni wanakuja wanahang kwa barabara, hawana pahali pa ku relax. Sasa mimi naomba Mheshimiwa Rais, haya mambo ya huku ndani Mama Ngina naomba yaingililie, sisi mayouth tupate kazi ya kufanya, maana kazi yetu imesimama.